Grayson namfahamu vizuri, maana alikuwa anacheza hadi na mtoto wangu. Mwanangu anampenda sana G. Jamani,
Kila kitu kitakaa sawa.
nilikuwa nyumbani
Nyumbani wapi na ilikuwa muda gani?
saa 6 mchana,
Jojo alikuwa ni rafiki yako kwa kiwango gani? Pole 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 pole. Tuambie tu kidogo, labda Jojo unamfahamu vipi Jojo tu mwenyewe?
yaani siwezi hata kuelezea. Namchukulia kama dadangu kwa sababu nimejuana naye ni muda mrefu sana.
Pole sana, pole sana.
Munira Hassan. Munira Hassan.
Nani?
Tumepata msiba wa mtoto wetu Grayson. Kwa mimi nimepata taarifa mchana. Rafiki yangu Helen ni ndugu yake wa karibu sana. Kwa ameona ameposti kwamba amepata msiba, ikabidi tuweze kuuliza kama ni kweli. Kwa kagundua kwamba ni kweli, kampigia huyo Sesi, ndo akatuambia, ikabidi tuje ili tuweze kujua nini kinaendelea. Ndio.
Labda kwa taarifa za mwanzo mwanzo wanasema mazingira ya kifo cha mtoto yakoje?
Kiukweli sisi wenyewe hatujajua, na ndio maana imetubidi tufike ili tuweze kujua, maana hakuna mtu ambaye anajua chanzo ni nini. Ndio.
Bila shaka Munira, unatamani sana kujua chanzo, sivyo?
Ndio.
Unatamani wahusika, mimi kwa maana ya jeshi la polisi ambalo ndio linahusika na mambo ya uchunguzi, liharakisha uchunguzi kwa kiasi gani ili nyinyi kuweza kupata kuridhika kwamba mtoto amefariki kwenye mazingira gani?
Ungeweza kuchunguza kwa haraka na pia kuweza kujua waliohusika na mauaji yao ni akina nani na ni kwa sababu gani pia, kwa sababu yule ni mtoto mdogo, hana makosa yoyote. Kwa watu wake wa karibu tungetamani kujua ni kwa nini wamefanya hivyo.
Naitwa Lilian au Mama Mi.
Hebu tusimulie kidogo kilichotokea mpaka leo mko hapa.
Na hapa tumepata msiba kwa si majirani, tumepata taarifa majira kama ya saa 6 hivi. Tukapata msiba kwamba mwenzetu jirani yetu Jojo amefiwa na mtoto wake Grayson. Ndio tukaamua tuje tusogee maeneo haya.
Ulipata taarifa saa ngapi na mazingira yenyewe ya kifo, labda kwa jinsi ambavyo mmesikia kwa
Kwa jinsi ulivyosikia kwamba Grayson ameuawa na nimepata taarifa majira kama ya saa 6.
mchana?
Saa 6 mchana ndio.
Wanasema ameuawa katika mazingira gani?
Kwa mazingira sasa hapo bado haijajulikana kwa sababu bado askari wanafanya uchunguzi wao.
Taarifa za awali ambazo hazijathibitishwa zinadai kwamba ameuawa kwa kutenganishwa baadhi ya maeneo ya mwili. Ni sahihi taarifa ambazo tunazisikia?
Hizo taarifa ndo zinavyosemekana kwamba marehemu Grayson amekutwa amechinjwa maeneo kama ya shingoni, amejeruhiwa maeneo ya shingoni pamoja na kichwani. Kwa kuumizwa tumeumizwa kwa kiasi kubwa sana kwa sababu Grayson ni kama mwanangu na pia Jojo ni rafiki yangu. Kwa hiyo kama sisi majirani tumeumia sana. Taarifa hizi zimewagusa kila mtu na tumeumia sana sana sana. Kwa sababu hata jana majira ya jioni mchana Grayson tulikuwa naye maeneo ya mtaani. Kwa hiyo taarifa zimetuumiza sana sana kama sisi majirani.
Labda haya mazingira ya kifo kwa namna yote yanawapa hofu ya kuacha watoto majumbani.
Yanatupa mashaka kwa sababu sisi wenyewe tuna familia na tuna watoto. Kwa hiyo tunapata mashaka makubwa sana kwa watoto wetu ambao sisi tunafanya kazi tunawaacha watoto wetu majumbani. Kwa hiyo inatuumiza kwa kiasi kikubwa sana.
Ni mnamo tarehe 25 mwezi wa 12, ilikuwa ni majira ya saa 1 za asubuhi katika mtaa wa Bwawani, Ilazo Extension, jiji la Dodoma. Hamisi Mohamed Peta, huyu ni afisa uvuvi Mtera, akiwa alikuwa ametoka matembezini, aligundua ndani ya nyumba mtoto wake, amini mtoto anayeitwa Graison Kanyenye Mabuya, huyo ni miaka 6, akiwa amepigwa na kitu, amepigwa kichwani na kitu kizito kwenye paji ya uso na akiwa na majeraha shingoni. Huyo alikuwa ameshafariki, na kabla ya tukio hilo mtoto huyo aliachwa nyumbani pale majira ya saa 6 usiku na mzazi wake, na wao aliachwa chini ya usimamizi wa Kevin Gilbert. Huyu ni bodaboda wa Ilazo Extension. Aliachiwa mtoto huyo majira ya usiku ili aweze kumwangalia, yani alikuwa chini ya uangalizi huo, na hao mama yake, mama wa mtoto pamoja waliondoka kwenda kutembea, kwenda matembezini, na waliporudi hayo majira ya saa 1 ndipo walikuta huyo mtoto ameuawa. Na tunaendelea kumshikilia huyo Kevin Gilbert ambaye aliachiwa mtoto huyo kwa uangalizi, kujua nini hasa kilitokea, kwa sababu alikuwa chini ya uangalizi wa huyo Gilbert, na mara wazazi walipofika hawakumkuta huyo Kevin Gilbert, lakini baada ya kumtafuta walimkuta, waliweza kumuona yupo pale nje ya nyumba, na polisi inaendelea na mahojiano, uchunguzi unaendelea.
Okay.
Chanzo bado tunaendelea kuchunguza. Ni hawa wazazi wanapowaacha watoto wao kwenda matembezini, waache na watu ambao hakika wanawaamini, watu ambao wanawaamini kwa usahihi, awe ni ndugu wa karibu au mtu ambaye ana hakika na muamini, kwa sababu wakati mwingine ukiwaachia watu ambao hatuna imani sana kwamba huyu ni kwa sababu unamfahamu hauna uhakika naye, kwa hiyo inaweza kupelekea watu wengine sio wazuri. Kwa hiyo la msingi wanapoondoka waachie watu ambao wanawaamini kwamba wanaweza wakawalinda watoto wao. Hiyo ndio swala la msingi, lakini ni vema hata kama wanaenda basi wawahi kurudi majumbani mwao, hususan wakiwa nao watoto wadogo.